Kwa jina naitwa Erasto Mpete, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Leo tarehe 20 mwezi wa 3 2025, nimetembelea kwenye mabanda ya maonesho kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya misitu duniani. Kuna mabanda ambayo wapo wajasiriamali, shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Njombe ambazo wengi hawafahamu, lakini zipo hapa ili mtu aweze kufahamu fursa zilizopo ndani ya halmashauri. Lakini kuna mabanda ya wanyama, kuna simba, kuna ndege mbalimbali, lakini tunaambiwa kesho ataingia tembo hapa na wanyama aina nyingine ambao watakuwepo hapa. Kwa hiyo tunaomba sasa wananchi wajitokeze kwa wingi ili kuhakikisha kwamba wanashiriki vilivyo katika maadhimisho haya ya siku ya misitu duniani na upandaji miti kitaifa, ambapo kauli mbiu anasema misitu na chakula. Misitu na chakula, manake ndani ya misitu tuna uwezo wa kupata chakula, lakini tunaweza tukapata madawa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tuwakaribishe sana wananchi waweze kujitokeza kwa wingi ili tutumie fursa hii vizuri.
Kwa majina naitwa Daudi Tesha, ni afisa mhifadhi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA. Hapa mbele yetu kama unavyoona tuna simba na wanyama wengine. Tuna simba, tuna tausi, tuna ngedere na hata kesho anakuja tembo. Kesho anakuja tembo. Tembo anakuja Pofu, anakuja pundamilia.
Okay.
Pofu, pundamilia, tembo.
Pundamilia na tembo. Kwa hiyo kesho wananchi watamuona tembo live hapa. Tembo kijana na tembo yule rafiki, wanaweza hata kupiga naye picha. Tembo ataonekana kesho Kwa kumshika hivi.
Kumshika hivi.
Tofauti na simba. Hiyo kesho mtu anashika hivi tembo anapiga naye picha. Anapiga picha. Itakuwa ni historia kubwa sana kwenye mji huu. Kwa Njombe. Kwa mji huu. Nafikiri itakuwa mara ya kwanza.
Itakuwa mara ya kwanza.
Sasa simba huyo unaomuona ana miaka mitatu tu. Ni mitatu. Kadri simba anavyokuwa mkubwa ndivyo anapopoteza vile vidoti vyake. Ukimwangalia na vidoti vidoti mikononi. Wale wa kule simba wakavu walikuwa wamekaa, nenda kawaangalie, hawana vidoti. Bado simba kijana sana. Huyu simba kijana sana. Na simba hawa wanapatikana Luila Zoo. Luila Zoo ni zoo ambayo iko Songea. Manispaa ya Songea. Kwa wenzetu wa Songea, kati kati ya manispaa wameweka zoo, imetengenezwa, inamilikiwa na serikali. Ningetamani siku moja naye Njombe iwe na zoo.
Kuna zoo pale Songea?
Songea ipo.
Ambapo hata simba na wanyama
ndio hao waliotoka wote hao.
Ndio wametokea Songea mjini
Wametokea kule Songea.
Eneo gani?
Mjini. Maeneo ya Msamala zilikuwa stendi zamani, unakwenda mbele kilomita 5 kutoka pale. Kuna eneo linaitwa Mkuzo. Ndipo walipotokea wanyama hawa. Kwa hiyo na hiyo imesaidia sana kwa Songea, wanafunzi, watu wazima wanajifunza wanyama kwa vitendo. Wanaona moja kwa moja. Ndio maana nikasema tangu mwanzo kiongozi, na tamani Njombe nao pawe na zoo hapa mjini. Na inawezekana kwa sababu zoo ni wanyama wanaokaa kwenye nanili kama hivi kwenye vizuizi.